Sijawahi kupewa mwaliko na kiongozi yoyote yule zaidi ya wewe. Na nawaambia watu wa Yanga wasikie, wakija wakikupoteza wewe watakuja kulia kilio cha mbwa. Au! Na kuonyeshea kidole cha shahada hiki. Kwanza unajua kuunganisha watu. Pili unajua hawa watu niende sio Waswahili, sisi tuna tabu. Waswahili wa Yanga wanataka wao raha, karaha hawataki. Na ili kila siku kwenye vyombo vya habari naliongea, Yanga hawataki karaha, wao wanataka raha tu. Karaha kwao ni tabu. Siku moja najua ulipotoka au ulishikwa na hasira ukasema watu wanatoka huko watokako, wameshakula visamfu vyao, wameshakula ugali wao, miogo yao, lakini wanakuja kuongea vitu ambavyo hawavijui. Ni kweli na ndivyo tulivyo, wala sikupingi, na hilo neno liliongea ni kweli, lakini unaona maneno yaliyotokea, watu wakakwambia injinia, omba msamaha, ukawaomba msamaha. Lakini kwa nini uliongea? Aziz Ki hakuna mtu yote anayejua hapa anachukua shilingi ngapi. Aziz Ki hawajui nani anamfanya Aziz Ki anatulia, anacheza mpira, anapata wapi pesa, anapata wapi maisha mazuri, ana relax vipi? Shekhe, si hatujui, si kazi yetu. Kada kada kaweka pale kada, basi ndio tunachokitaka hicho.